Usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa taatihi. Ndugu zangu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehema mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napenda kukuhusieni sana kabisa, pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna maisha baada ya dunia, kuna maisha baada ya kifo. Inategemea maisha hayo kwamba nini umefanya hapa duniani ili ukaishi vizuri. Ikiwa umeondoka hapa vibaya, huko unakokwenda utakwenda kuishi vibaya. Fikiria unakwenda motoni milele na milele, huna huruma huko milele na milele. Fikiria hili jambo, kwenda kuungua moto milele na milele, na huko kuna kwenye maisha bora, sio maisha haya ya kudhulumiana, maisha ya kuoneana, maisha ya kunyanyasana. Mwenye cheo atamnyanyasa mnyonge, mwenye pesa atamwonea maskini, aliyekuwa na cheo ndo huyo haambiwi. Siku hakuna maisha huko, maisha ya haki hapa, tuyakimbilie maisha yako, tuachane na haya maisha. Haya maisha hayana thamani kwetu, haya maisha hayana maana kwetu. Tazama wenye pesa wanaondoka, wanaiacha dunia. Unadhani nani anastahili kukaa duniani zaidi? Mwenye pesa, ambaye atafanya anachokitaka, atakula anachokitaka, atavaa anachokitaka, ataendesha gari analolitaka. Wewe huna lolote, lakini mwenye pesa.
Tuache dhulma. Haya ndiyo yatakayosababisha tukiyaacha kwenda kukaa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Tunapenda sana dunia, tumeikumbatia sana dunia, na dunia itatuacha hizi, au sisi tutatangulia kuiacha dunia.
Tazama ndugu zako waliotangulia kwenda makaburini. Wengine mna washikaji zenu mlicheza sana pamoja, mkafanya biashara. Wengine wake zenu mkadanganyana, mimi na wewe mpaka kiyama. Wengine mnakaa kwenye vijumba vya urithi wameacha baba zenu.
Nanyi mtaviacha, watarithi watu wengine. Wewe umebeba nini cha kwenda nacho huko akhera mbele ya Allah Subhanahu wa ta'ala? Nini umebeba? Kitu gani? Leo ukiambiwa unaondoka kwenye dunia, unakwenda kuonyesha nini ulichokwenda nacho akhera? Nini umebeba? Kitu gani? Mimi nataka nikwambie ni ukweli. Hata mkikasirika, msiponialika tena, mtanikija, msiponipa nafasi, shauri yenu, mimi hainihusu. Huna pepo ya kunipa wala moto wa kuniingiza. Mimi nasema kilichokuwa cha kweli. Bwana kuswali, bwana kuswali, umekufa uswali bwana, umekufa huna dini yoyote, hufanyi ibada yoyote, wewe motoni. Hamna swali ya Ijumaa, motoni, motoni. Sijakosea, narudia tena, aliyekufa haswali motoni. Ni mswali hapa. Watu wamekaa nje wanauza biashara zao, wanafanya ujinga wao, hawaswali, alafu wafe tu waende peponi. Kweli? Itakuwa kismati hivyo, tayari cha dhulma.
Wewe unatabika alfajiri, unaacha mkeo baridi, unakwenda kuswali. Kuna mtu anakaa kwenye klabu ya pombe anashinda tu. Kuna mtu anajiita Muislamu, anajiita Hasani, hana mpango wa dini hata kidogo. Yeye na pombe, wanawake, dhulma, ujinga ujinga. Asubuhi kashafungua duka lake, adhana inapigwa, ana iji, ana haja,
Alafu eti afe aswali aende peponi. Ondoa kwenye nafsi yako, motoni. Unajua kuna ofa itatokea siku ya Kiyama kwa watu wa peponi. Mungu atawauliza, mnataka ofa gani nikupeni? Wakasema, sisi tunashukuru ya Rabbi, ofa yetu tunaitaka moja tu, tukawaulize watu wa motoni basi. Shida mkawaona watu wa motoni na kuwauliza, sio kuwaona. Mungu atawachukua watu wa peponi, nendeni mkawaulize watu wa motoni.
Watafika pale watawauliza, ma salakakum fi saqar, nini kimekuingizeni katika moto wa Sakara? Nini?
Qalu, watasema Minal musallin, hatukuwa sisi duniani wenye kuswali. Muislamu hatukuwa wenye kufanyaje? Ndio wameingia katika moto wa Sakar.
Hawaswali kwa sababu as-salatu imaduddin, inna salata tanha,
Anil fahshai wal munkar.
swala ndio inakataza mambo machafu, na mtu akiswali mambo yale yanaondoka taratibu taratibu, machafu mwisho yanaacha.
Shehe, ufanye ibada uswali, tunataka ukifa tuje kusomea hitima sisi, tumwombe Mungu. Na ndugu zako wanapika biriani pale milioni 3, milioni 4, ng'ombe mzima, wanataka kuonyesha ufahari, kongoi nzima tena hii wakafa wao mtu wao wamemfanyia karamu. Ndio
Ndio
sisi tunakuja tunapiga mpunga vizuri sana tena sana, wala mashehe msiuache, na mkiacha mtapata tabu. Nendeni kapigeni sana, lakini hakuna anachokipata, hakuna.
ili upate na wewe uwe nacho. Sasa wewe nyumbani kwako ufagii, unategemea atatokea mtu kuja kukufagilia? Fagia kwanza kwako, shindwa. Si tutakuja kumbe huyu kafagia kashindwa hapa, na si tunakuongezea pale, tunamalizia. Sasa sisi ili tukusomee dua ifike, wewe mwenyewe ulitaka. Nikupe mfano utanielewa. Laini yako ya simu umenunua Tigo, Voda, Airtel. We laini yako ile utii vocha toka ununue usajili, laini yako ile utumi meseji, laini yako ile utumiwi pesa, laini yako ile hamna mtu anayekupigia, umekaa nayo tu laini haifanyi lolote.
Baada ya miezi mitatu inafanyaje? Inafungiwa. Sasa mtu akija anataka kutuma pesa, bwana namtumia fulani namba yake hii hapa, anaambiwa namba hiyo unajaribu kutuma pesa imefungiwa, maanake haingii mzigo, maanake hela unakosa. Sasa wana jibu, Uislamu ndio laini yako ya simu. Sasa wewe sasa jibu, laini yako ndio Uislamu ya simu.
Sasa hii laini yako ya Uislamu inatakiwa utie vocha, unatakiwa utume message, unatakiwa upige, isifungiwe. Na kutia message, kutia vocha, kutuma hela, kuswali, kutoa sadaka, kutoa zaka, kualisha mayatima, kualisha maskini, kujenga misikiti, kujenga madrasa, kuishi, ndo laini yako inakuwa hai.
Kwa hiyo hata sisi ukifa laini yako iko hai wewe. Sisi tukija pale na hitima zetu tukisoma, tukila ubwabwa, tunaambiwa hiyo mnayotuma pesa, hiyo laini ipo active, zinaingia pesa watu. Lakini mwenyewe umefunga laini yako, sisi tutafanyaje? Islam, mwenyewe umefungia laini yako. Si hata tukitia mzigo utafika. Fungua laini yako. Fungue. Fungue.
Fungua laini yako kuanzia leo, fungua.
Fungua laini Muislamu, fungua.
Maisha haya yanapita, maisha haya tutayaacha.
Mimi nikupeni mfano wa mwisho tuswali, kisha leo tuna dua hapa tuseme inshallah. Ukitaka kuiona dunia si chochote. Mfano umekuja kuswali pale, umepaki V8 namba D nyeusi, bonge la dude, afu umeweka tinted ili Waislamu wasikuombeombe hela. Na uswali hapa mbele hapo, unaswali mwisho kule, kwa sababu unajua tukishamaliza kuswali kutakuwa na mchango wa sadaka. Kama gari limeonekana limekuja na gari, basi kawaida Waislamu watajua mimi nina hela. Wewe unaswali mwisho ovyo, umejichagulia mwenyewe maisha yako ya dunia, tuachane nayo.
Tumemaliza kuswali, umepanda umeondoka V8 lako. Alasiri ukatujia na Alphard namba D nyeusi. Umeswali umeondoka. Magharibi ukatujia na Crown namba D nyeusi.
Umeswali umeondoka.
Swala ya Isha ukatujia na Noah namba D nyeusi, new model.
Ukaswali ukachukua watoto wako ukaenda zako Mnazi Mmoja, sijui Posta, Mikadi, sijui wapi, usiku huo tena Magari leo hili, mchana hili, saa sita hili, nini unaongezeka umri, unaongezeka pesa au unaongezeka thawabu, unaongezeka nini?
Umepanda gari lako hapa V8 unakwenda Tanga, na mimi napanda Simba mtoto naenda Tanga.
Kufika ni kule kule, wewe utafika na mimi nitafika. Sawa sawa, ukila biriani na nyama ya ngamia wewe na mimi nikala ugali matembele na mlenda, kushiba ni kule kule, wewe utashiba na mimi nitashiba. Tena inawezekana mimi nikawa na afya bora kuliko wewe. Sababu ile ishinda pole kufanya itatoka harufu nzuri hapa, lakini kama ishi kushiba tu wewe. Ukishayajua hayo kwamba alhayatu dunia illa mataul ghurur, dunia ni starehe ya udanganyifu, haina maana. Ipo siku tutaiacha, tutakwenda kaburini. Msome Bwana Mtume Muhammad alikaa na maswahaba zake, akaja mtu analia sana, njaa inamuuma. Akamwambia, ya Rasulullah, hali mbaya, nafanyaje? Mtume akamwambia sahaba, mchukue huyu peleke nyumbani kwako kwa Bi Aisha akapewe chakula. Sahaba anaendelea kuzungumza, yule bwana anatetemeka, naona huyu mbona ananichelewesha mimi kwenda kwa Mtume kula.
Akili yake anawaza, kwa Mtume nitakuta nyama ya ngamia hapo, kwa Mtume nitakuta mbuzi, kwa Mtume nitakuta maziwa, kwa Mtume nitakuta asali, nitakuta vitu vile sio mchezo, sijawahi kukutana navyo. Huyu Mtume bwana.
Yaani kama hapa aje sasa hivi JCM au aje waziri mkuu hapa au aje rais mwenyewe Mama Samia akwambie, bwana wewe Abdallah, chakula cha mchana nyumbani kwako, utajisikiaje? Utaanza kufikiria, shaachana mimi na Mufida, unaenda kula chakula cha mama sasa.
Yule bwana sahaba anamchukua anaondoka naye mgeni wa Mtume Muhammad. Yule mgeni yeye ndo anakazania mbele kumkazanisha sahaba awali
kwa Mtume. Nafika kwa Mtume, anagonga mlango. Bi Aisha anauliza, nani? Sahaba anajitambulisha, mimi. Namwambia huyu mgeni wa Mtume, Mtume kasema mpe chakula, huyu hali yake sio nzuri. Bi Aisha akalia kama dakika 5, machozi yanamtoka. Ndio unalia nini? Akamwambia, nenda kamueleze bwana Mtume Muhammad, ma indana shay'un illa ma'u, ndani ya nyumba hii hakuna chochote zaidi ya maji ya kunywa. Mimi na yeye tunashindana maji na kulala na maji.
Sahaba anarudi kwa Mtume anamwambia Mtume, kwako hakuna kitu zaidi ya maji. Anamwambia nina nyumba nyingi, nenda. Kila nyumba anayotembelea sahaba yule, ma indana shay'an illa ma'u, hakuna chochote nyumba ya Mtume zaidi ya maji ya kunywa.
Kuna watu hapa mfikirii chakula, yaani swala la chakula mfikirii. Kuna mtu ana chakula cha mwaka mzima ndani, kuna mtu ana chakula cha miezi 6 bajeti yake, kuna mtu hapa yeye anafikiria kuvaa, magari, kuongeza nyumba, ndicho anachofikiria basi. Mtume anafikiria kula.
Mtume anamwaliza sahaba, nani huyu akampa chakula? Sahaba mmoja anasema mimi acha niende naye nyumbani. Anamchukua, wanafika nyumbani, unakuta mkewe kasimama mlangoni. Nini? Anamwambia umekuja na mgeni, unajua. Sasa
huyu mgeni wa Mtume anatakiwa ale, akamwambia bwana, huyu hawezi kula. Kwa nini? Hata mimi na wewe tuna njaa, chakula kilichopo kinatosha watoto tu siku. Unasema akaambia Akamwambia dharura imepotea, inna dharura tubihu almahdhurat, dharura ishapotea, basi linalokuja ndio linalofaa hilo. Kwa hiyo tule. Yule bwana anakula, sahaba akaweka mikono hivi. Yule bwana anajua kwamba anakula na sahaba wa Mtume, kumbe anakula peke yake. Chakula kimemalizika, asubuhi anachukua anampeleka mbele ya Mtume. Mtume anamwambia, Mungu amefurahishwa na kitendo ulichokifanya wewe na mkeo kwa mgeni bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi kina nani? Nani sisi? Tubu kwa sasa. Maisha hayana nafasi kwako. Na mengi matajiri wamekwenda, wenye pesa zao wamekwenda, wenye vyeo vyao wamekwenda, wenye maisha yao yamekwenda. Mimi na wewe huenda tukawa na maisha mabaya duniani na akhera, basi kweli tuwe na maisha mabaya hapa duniani. Hapa ndio mahala pa kutafuta maisha ya akhera. Ukifeli hapa duniani umefeli na huko. Hakuna besti loser baada ya kufa, kila mtu atajilinda mwenyewe. Sisi tutakuombea dua ikiwa na wewe kuna kitu umewekeza, lakini kama hujawekeza, watu wanakula mpunga tu na Mungu utakwenda. Nini cha kufanya? Usifikirie umezini mara ngapi, usifikirie umedhulumu mara ngapi, usifikirie umeiba mara ngapi, usifikirie umefanya maasi mara ngapi. Kuanzia sasa, Ijumaa ya leo, turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muombe msamaha, na baada ya kuswali tutaleta istighfari nyingi sana za kumuomba msamaha, atusamehe Mwenyezi Mungu kwa yale tuliyoyafanya. Kisha tutaambizana maneno, tutaombeana dua hapa kwa pamoja, ili Mungu tusitoke ndani ya msikiti huu isipokuwa ametusamehe madhambi yetu ya nyuma na tumeanza upya. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu.